Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kutokana na kukua kwa kiasi kidogo cha uchumi na ongezeko la watu nchini Tanzania, kumekuwa na mahitaji makubwa ya usafiri. Idadi kubwa hapa Tanzania bado hawajamudu kuweza kununua vyombo binafsi. Usafiri wa daladala na pikipiki maarufu BODABODA umekuwa ukitumika kusafirisha watu mbalimbali. Shirika lisilokuwa la kiserikali AMEND kwa jicho la tatu wameliona tatizo kubwa kwa vijana waendesha pikipiki au BODABODA.
AMEND ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi katika masuala mazima ya usalama barabarani.
Kwa nini mmeamua kuchagua kundi la waendesha pikipiki maarufu BODABODA kuwapa elimu?
Kundi hili kwanza kabisa ni kundi ambalo limebebwa na vijana wengi sana. Yaani tukiangalia hata takwimu za wenzetu kutoka Shirika la Afya Duniani, tukisema tunaangalia makundi hatarishi, tunaliona kundi hili la vijana kuanzia umri wa miaka 5 mpaka 30 ndo ambao wapo katika hatari zaidi. Na ukiangalia katika nchi yetu ndo kundi ambalo vijana wengi hapa ndo wanakuwa wametoka, wengine wametoka chuo, wengine wamemaliza darasa la 7, wengine wamemaliza form 4. Sasa wanaopata bahati ya kuendelea, Mungu anawajalia wanaendelea, wasiopata bahati ya kuendelea, kazi ya haraka haraka ukiziacha nyingine ni kupata pikipiki aidha ya mkopo, mkataba au ya kupeleka hesabu, ili sasa naye ajipatie kipato ambacho kitakuwa kinamsogeza katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo tukalichagua kundi hili. Kwanza kabisa ni vijana ambao wengi hawapati mafunzo sahihi ya usalama barabarani. Utakuta mtu bwana mtaani kwake, kaka yake, mjomba, baba anajua kuendesha pikipiki, kamfundisha siku mbili tatu, kamkabidhi pikipiki, kaingia barabarani anafanya biashara ya kupakia abiria. Imekuwa BODABODA anapojisikia kupita yeye anapita tu, kushoto kwake, kulia kwake. Magari yanaenda upande wa kushoto, yeye anatoka kushoto kule anakuja kulia. Kwa hiyo unakuta kuna vice versa moja kubwa sana. Kwa hiyo tukaona ni kweli tayari madereva, lakini tuwafundishe elimu ya usalama barabarani.
Kwenye upande wa uhalali, tunajua ukiwa unaendesha vyombo vya moto unatakiwa uwe na leseni. Mmekuta hali ikoje kwao?
Kundi kubwa la vijana hawa kiukweli, hata katika maswali yetu tumeweka hilo swali lipo, wengi hawana leseni. Kundi kubwa halina leseni, lakini leseni inakusaidia kutambulika kisheria. Unaweza pia ukawa na leseni bado ukawa unavunja sheria. Kwa hiyo sisi tunawafundisha namna ya kuwa salama. Atakapokuwa salama kutamsaidia kwanza kutokuvunja sheria, lakini pia atamlinda mpaka yule mtu wa mwisho kabisa anayetumia barabara ambaye ni mtembea kwa miguu.
Ali Shabani, kijana msafirishaji, anaeleza jinsi mafunzo hayo yalivyoleta tija kwake.
Kwanza niseme tu mimi niliingia katika upande wa BODABODA ikiwa kana kwamba sijui sheria za barabara. Nilikuwa nikijua kwa uchache sana, kujifunza kwa watu, kusikia huku na kule. Kikubwa tu tuishukuru kampuni ya AMEND, wamekuwa ni marafiki kwetu kwa ukubwa sana. Wameona vijana sisi tunakuwa ni wenye kupata ajali barabarani kulingana na hatujui sheria za barabara. Kwa wakatuletea mafunzo kama haya. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yule ambaye anakuona huko katika madhara au unataka kutumbukia katika shimo anakutoa kule, ni mtu ambaye wa kushukuriwa sana. Na niseme tu katika vitu ambavyo niliweza kujifunza kwa upande wa ndugu zangu hapa ni vile ambavyo nilikuwa sivijui. Unaona, kuna vitu vingi ambavyo kana kwamba nilikuwa sivijui, ikiwemo sheria za barabara, ni wakati gani unapotaka kuna niko overtake, ni wakati kwenye ukifika kwenye roundabout unatakiwa ufanyaje, na vitu vingine kemkemu ambavyo tumevipata huku ikiwemo alama za barabarani. Kwa upande wa wale ambao nilikuwa nikiyafanya, nilikuwa nikifika kwenye mataa mimi naunga tu moja kwa moja. Naangalia huku na kule, kama hamna gari mimi naunga moja kwa moja. Lakini kwa kipindi hichi ambacho nimeweza kuhudhuria masomo hapa hivi, nimejua ni kwanza kufanya kile ni kitendo ambacho ni cha hatari sana. Kwa hiyo natabidi nikifika kwenye mataa kuna sehemu ambayo natakiwa nisimame mimi kama BODABODA, na sio nisimame nyuma ya semi trailer au nisimame karibu ya semi trailer. Hapana, kuna sehemu ambayo natakiwa nisimame mimi kama mimi kulingana na mafunzo ambayo mimi niliweza kupewa kwa kupitia walimu wangu. Kwanza ningeomba wadau kwanza wajitokeze wengi kwa upande wa hii kampuni, yaani kutia chochote kitu, kutanua hata serikali pia kana kwamba iwe na ukaribu mkubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kuwaondoa vijana katika ujinga ambao waliweza kuwa nao, ikiwemo wa maafisa usafirishaji wa BODABODA. Yaani waondoke katika yule ujinga, bimaana kana kwamba waliokuwa wakiufanya barabarani.
Waje waelimike huku. Kwa hiyo mimi ninaomba kwanza serikali cha kwanza, yani ifungue pazia, bimaana kana kwamba waingie huku kwa wingi kuweza kuisapoti, kuona kana kwamba ni, yani bimaana kitu anachokifanya ni kitu ambacho ni kikubwa na kinatija kwa vijana. Kwa upande wa vijana wenzangu, mimi ningewaomba tu waingie katika kampuni kama hii hapa kupata mafunzo na waje kwa wingi, wasiwe ni wenye kuweza kukosa, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha umuhimu. Kama jana nimeweza kushuhudia ajali maeneo ya Uhindini hapo hivyo, na ajali yenyewe ni dada wa Alfred alikuwa akitoka TRA, alikuwa akielekea nani Sabasaba WM. Katikati kulikuwa kuna junction, dereva BODABODA katoka huku, katokea maeneo ya ujenzi huku, kaunga moja kwa moja kapigwa pale pale. Umeona? Kwa hiyo kama kidogo angelikuwa ana ujuzi wa kuweza kujua kana kwamba bwana hapa sitaki kuunga moja kwa moja, natakiwa nisubiri. Na ile hali kulikuwa kuna kibao kimemwandikia stop. Alikuwa anatakiwa kusubiri, lakini alichokifanya ni kuunga. Lakini pia niseme kwa upande wa vijana wenzangu, tuache haraka barabarani. Ni kitu ambacho hakihitajiki. Wewe nenda taratibu. Hata Waswahili wanasema muenda pole hajikwai.
Katika ajali nyingi zinazotokea barabarani, mara nyingi waendesha pikipiki wamekuwa watu wa kwanza kutoa msaada au uokozi. Hapa mratibu wa Msalaba Mwekundu Eric Msemwa anaeleza hatua wanazotakiwa kuchukua waendesha BODABODA wakati wa ajali.
Cha kwanza ni kutokuwa na ile hali ya panic. Kwa sababu unapokuwa na paniki unaweza ukaenda kwenye ajali, baada ya kutoa huduma ukashindwa kutoa huduma. Kwa hiyo kitu gani ambacho inabidi wakifanye? Cha kwanza ni kujenga utulivu, lakini pia tungetamani sana mafunzo ya huduma ya kwanza angalau kila BODABODA aweze kuyapata, na mafunzo haya yanatolewa na Tanzania Red Cross.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.